Kuongea juu tuko na nguvu.
Madam Justina, 1 minute. There's something that has come up about sponsorship. Are you being sponsored by anybody? Your ticket to run for this presidential race?
No, we are not being sponsored. And this is a question I'm posing. Why should we have the best ideas than the sponsoree, if that's the question? Our idea is unique. We are fresh, we are new, we are not being sponsored. The challenge we are facing is that when we say that this one is doing well, people say we are being sponsored by the other one. When you say huyu anafanya vizuri, tunasema si hivyo. But the politics you are pushing right now is that politics you are doing. Politics is about amplifying the voices of Kenyans, giving different interest group their voices. Na mwenye anashinda tunampa heshima. So we are not being sponsored by anywhere, anybody. We are here mpaka mwisho.
Ruth, where do you get the impression that they are being sponsored by anyone?
Clearly, wanakataa hata kutuweka kwa, wanakataa kutupatia even our own marks. In school, even the student who has zero huwa anarudishiwa karatasi yake na scorecard. Lakini sasa our research institutes wamekuwa sponsored, wanatoa huyu mtoto mmoja, which I seriously think that ni kupunguza, wanapunguza namba zetu. Probably we could be a threat because Kenyans are tired. They want new leadership.
Na haswa iwapo hampati ufadhili au msukumo kutoka kwa mtu yeyote, haswa nani anafadhili kampeni zenu kama Roots Party?
Our mode of campaign ni kama ile ilitumika na PM wa India, Modi. Wakenya wamechoka in a way, they tell us come to Nakuru. Tunawaambia hatuna pesa. Someone tells you end of fuel kwa petrol station yangu, ama wanajiunga wenye petrol station fuel there, mwingine lala in my hotel, I'll give you food. Bora mkuje Nakuru muongeleshe watu. That is our mode of campaign. And by the way, hakuna pesa si tumeibia Mkenya, and that is what hiyo kasumba tunataka kubadilisha. Kenyans, I blame you for poor leadership. Because kila sasa ya siasa watu wanasemanga kameiva, tunakafunga. Because mwanasiasa akikuja, you want to be given something. Hiyo ndio ina motivate wanasiasa kuiba, wakiingia ndani they recoup. There's return on investment. Haezi ekelea pesa yake hapo alafu afikiria ati unakula freely. No wonder we have bad leadership. Kwa hivyo wewe Mkenya ukiona watoto wanakuja campaign, usituchukie juu hatuna kitu. Sisi tuko na idea ya kupeleka Kenya mbele. In the next 5 years tukiwa kwenye kiti, mtakuwa mnatupatia pesa ya campaign.
Na labda ni kuongeza dakika moja, je, Roots Party inakuja kuharibu kura ya vijana na kuharibu vijana?